Mwisho unatoka katika ofisi na makazi ya aliyekuwa Rais Dr. John Magufuli kama unavyoshuhudia mtazamaji, na safari ya kwenda kanisani ndo inaanzia hapo. Hakika ni majonzi makubwa, majonzi makubwa, makamanda wa jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania wakiubeba mwili wa aliyekuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu, marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Na waache kidogo, ndio panaitwa St. Peters. Ni lugha tu hapo pale Oysterbay.
Tunaongea Kiswahili ambacho alitusisitiza sana kwamba tuzungumze lugha yetu adhimu ya Kiswahili.
Maana alikuwa ni muumini kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Makamanda wa jeshi hao akiwa amebeba mwili kanisani, baadaye ndo safari ya kupita barabara ambayo tulimtajia mtazamaji kuelekea katika uwanja wa Uhuru itakuwa inafanyika.
Na mtazamaji, tukukumbushe barabara ile ile wewe ambaye unatutazama ukiwa nyumbani na utataka kupunga mkono wa kwaheri, ujue unajipanga wapi, angalau kwa mbali tu akiwa kwenye jeneza pale umwambie asante, asante kwa kuibadilisha Tanzania. Kisha saliwa Enoch Bwigane misa katika kanisa la Mtakatifu Petro. Safari itaanza kupitia barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Ukishapita katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi, itafika sasa kwenye mahali makutano ya Moroko. Makutano ya Moroko wataelekea Magomeni. Utapita Magomeni pale, kwa hiyo wale wakazi wa Kinondoni pale kote wa Kinondoni pale kote atapita. Baada ya Magomeni ataelekea ile hiyo hiyo barabara Kigogo, kwa wakazi wa Kigogo pale. Baada ya hapo atapita Ilala, atafika katika eneo la Ilala Boma pale. Ilala Boma ndiko ambapo kuna wamachinga wengi ambao wanamlilia sana Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliwaanzishia vile vitambulisho ambao wanalipa kwa mwaka 20,000 na unafanya biashara zako bila kubugudhiwa. Kwa kweli miongoni mwa Watanzania ambao waliguswa maisha yao na jemedari huyu ni pamoja na hao wamachinga. Kwa jemedari wao sasa atapita maeneo yale ya Karume na ile soko la Ilala, wote wataweza kusema kwa mkono kwamba kwa heri, na wanaweza pia wakamsindikiza.
Mwili utapita pale.
Na baada ya hapo itapita ile barabara ya Chang'ombe. Itapita barabara ya Chang'ombe moja kwa moja sasa ni sawa na ikulu hiyo ya Magogoni unayoiona mtazamaji wa TBC1, lakini ambayo itakuwa imejengwa na wazalendo ambao ni Watanzania wenyewe, kwa hata siri zao zitatunzwa na wao wenyewe. Kwa kile ambacho watakuwa kabisa.
Wanasema siri ya nyumba ni ya kwako wewe mwenye nyumba. Labda jambo moja kwa viongozi wa dini, wakati tunaangalia taswira ya ikulu ya Magogoni na mwili ukikaribia kuondoka hapo, maneno ya Mheshimiwa Dr. Magufuli.